Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kama alivyokwisha kutangulia kusema imamu na kiongozi wetu, sisi tuko njiani tukitokea Nzega kuelekea katika mji wa Tabora, ambako leo asubuhi tulitoka Tabora kwenda Nzega kwa ajili ya salati aljumaa ili tuweze kuzungumza na Waislamu wa Nzega, na wakati tunarudi tukafikiria kuswali hapa salati la asri, baada ya kuona muda unatufikia tukiwa maeneo haya, kwa tukaona tusimame angalau tupate sala ya alasiri kwa pamoja. Lakini muda huu niitumie nafasi hii tu kuwasalimu. Inshallah tutajaribu kupanga na katibu wetu Sheikh Saidi Zuberi, ikiwezekana atupangie muhadhara mmoja katika mji huu walau siku moja ama mbili. Kwa hiyo mtachukua mawasiliano ili kupanga utaratibu wa lini tunaweza tukaja katika weekdays zile Jumatatu, Jumanne, tukaja hapa na tukaweza kuzungumza na Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Lengo kubwa ni kujaribu kufikisha dini yetu duniani. Kila bidhaa ina watu wanaoitambulisha kwa jamii ili bidhaa hiyo iweze kupata walaji. Uislamu ni bidhaa, na Mwenyezi Mungu akateua ma marketing manager wa Uislamu ambao ni manabii na mitume 124,000. Manabii na mitume hawa 124,000 wametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuitangaza bidhaa ya Uislamu, na wamefanya hivi katika kila awamu, kuanzia Nabii Allahi Adam kwa kizazi chake, Idris na mitume wengine Swalehe, Nuhu, Ibrahim, Musa, Ismail, Ishaqa, Yakub, Dhulkifli na wengine wengi, mpaka akaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote hawa wameletwa duniani kuja kutangaza bidhaa ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu, kama kuna sekta ukitoa ibada yenyewe ya kumwabudu yeye, kama kuna sekta Mwenyezi Mungu ameweka watumishi wengi zaidi, basi ni sekta ya marketing, sekta ya dawa. Kwa sababu mitume wote na manabii waliokuja walikuwa na kazi moja tu, kuwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Na kuamrisha mema na kukataza mabaya lazima useme. Kwa hiyo kwanza mitume na manabii walikuwa wasemaji. Kwa hiyo kitengo muhimu kuliko chochote katika maisha ya Muislamu ni dawa. Ndiyo kitengo muhimu kuliko vyote, kwa sababu kwa dawa ndo watu watajenga misikiti, kwa dawa ndo watu watajenga madarasa, kwa dawa ndo watu watatunza mayatima, kwa dawa ndo watu watatunza wajane, kwa dawa ndo watu watasimamia bidhaa za biashara, kwa dawa ndio kila kitu, kwa sababu dawa ndio itapelekea mambo yote yaweze kwenda, kwa sababu Muislamu hawezi kujua fungu la zaka kama hajafundishwa kupitia dawa. Muislamu hawezi kujua haki ya mjane kama hajapitia dawa. Dawa ni kitu muhimu sana, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafanya jitihada kadiri Mungu anavyotuwezesha kufanya dawa. Na jambo la dawa limekuja kwa sababu tunatakiwa tukompiti Uislamu na dini zingine.
Yaani Uislamu unatakiwa ukompiti na dini zingine na watu waone thamani ya Uislamu kwa hoja. Ndio maana tunalazimika kufanya dawa. Kama hakuna dawa, hakuna Uislamu. Maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walipata dhiki kubwa kwa kazi hii ya dawa. Kuna ambao walipigwa mijeredi, kuna ambao waliuawa kwa ajili ya dawa. Hawa ni maswahaba wa Mtume. Sikwambii mitume na manabii waliokufa ni wengi. Nabii Allahi Zakaria alikatwa kwenye mti na msumeno, baba wa Nabii Allahi Yahaya. Watu wawili wote hawa ni mitume na manabii na waliuawa. Nabii Allahi Zakaria alifanya dawa kwa Mayahudi Warumi, wakachukia kuona anafundisha watu kumrejea Mwenyezi Mungu, wakampangia njama ya kumuua. Nabii Allahi Zakaria akakimbia, akenda kutafuta mahala pa kujihifadhi. Wakati wanamfuata nyuma, anakaribia kwenye mti, akaomba dua, mti ukafunguka. Akaingia katika pango, akaomba dua, ukafunga, lakini kanzu, sehemu ya vazi yake ikabaki nje. Wakamuona, akasema yuko humu, tunafanyaje? Tuukate tumchomoe? Hapana, tafuteni mkasi tu nani, tafuteni msumeno tu. Wakatafuta msumeno, wakaukata mti kuangusha, na ndo anamuua Nabii Allahi Zakaria. Hakuna kisababu yoyote iliyofanywa muue Zakaria isipokuwa ni dawa, kwa sababu alikuwa anawaamrisha watu mema, anawakataza watu mabaya. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, mwanawe Nabii Allahi Yahaya alishindana na Kaisari wa Kirumi aliyekuwa liwali mtawala katika nchi ya Jerusalem, aliyekuwa liwali katika nchi ya Palestina, wakati huu ikiwa koloni la taifa la Warumi. Kaisari aliiba mwanamke wa mtu. Sikilizeni hiki kisa. Kaisari wa Kirumi alinyang'anya mwanamke wa mtu. Huyu mama alikuwa anaitwa Popea. Popea ni mmoja kati ya wanawake wa Kiyahudi waliojifunza kucheza nachi. Nachi ni ngoma ya kukatika nyonga kama sindimba ya Wamakonde kwa Tanzania, ngoma ya kuchezesha nyonga wanawake. Popea ni mmoja wa wanawake waliokuwa wakicheza sana nachi, ngoma. Bwana mkubwa akapendezwa na kile ule ukataji, akaamua kumchukua akamnyang'anya mke wa mtu. Nabii Allahi Yahaya alipogundua jambo hili, alipolisikia akalikemea, akalilaani kwamba kuchukua mwanamke wa mtu ni dhulma. Halafu huyu mama alikuwa Muislamu, huyu Kaisari alikuwa si Muislamu. Ni katika kundi la Waislamu wa zama za Nabii Allahi Zakaria na zama za Nabii Allahi Yahaya kabla ya kuja Nabii Allahi Isa. Nisikilizeni vizuri hiki kisa. Popea amechukuliwa na mwanamume mfalme, mahala anapoishi ni bosi, sasa ni first lady wa nchi. Maneno ya Yohana au Zakaria, amini Yohana au Yahaya au Yohana Mbatizaji, Popea yalikuwa yanamkera. Itakuwaje unipigie kelele mimi, mawaidha yenyewe mpaka uniseme mimi tu? Kwani wangapi wanazini hapa mjini, mimi tu? Lakini hili na sisi tunapata darsa. Dhambi inayofanywa na kiongozi uzito wake ni mkubwa kuliko dhambi inayofanywa na mtu asiyekuwa kiongozi. Maasi yanayofanywa na kiongozi ni rahisi zaidi kuzungumzika kuliko maasi yasiyofanywa na kiongozi. Zinaa ile ile akikamatwa askofu au shekhe inaweza kuwa taito na bidhaa katika vyombo vya habari, lakini zinaa hiyo hiyo akikutwa nayo mlevi, watu wataitazama, wataangalia, wataendelea na shughuli zao.
Kwa sababu mtu akionekana mlevi automatically keshajiweka kwenye jiko la dhambi. Kwa dhambi nyingine yote atakayofanya haiwashughulishi watu. Dhambi inayofanywa na DC, dhambi inayofanywa na RC, dhambi inayofanywa na rais au waziri haiwezi kufanana na dhambi inayofanana na mjumbe wa nyumba kumi. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni title, huyu ni kiongozi, ni kioo cha jamii. Nabii Allah Yahya au Zakaria au Yohana Mbatizaji alijua kwamba yule akiendelea kuiba mwanamke wa mtu na akaiacha pasina kuisema, pamoja na uharamu wa dhambi yenyewe, lakini atatengeneza njia ya kuwaruhusu wenye uwezo kuwanyang'anya wanawake wasio na uwezo. Nabii Allah Zakaria akapiga kelele, akapaza sauti juu ya dhambi hii. Popea ikamuumiza. Popea ikamuumiza. Na mwanamke huyu Popea ambaye alikuja kuolewa na Kaisari, ambaye baadaye ndiye alikuwa sababu ya kifo cha Yohana Mbatizaji. Mwanamke huyu huyu baadaye alikuja kuchukuliwa na Paulo, na ndio kisa cha Paulo kukatwa kichwa. Paulo huyu anayetajwa kama nabii wa Wakristo alikatwa kichwa mwaka 69 AD. Alikata kichwa kwa sababu ya mwanamke huyu huyu Popea, kwa sababu yeye alikuwa anapenda kuishi na mabosi. Ni mwanamke wa Kiyahudi, ni kahaba ambaye alikuwa akitumia fursa ya uzuri wake na ukatikaji na unyongaji wake wa nyonga iwe sababu ya kuwafanya wanamume wasipate utulivu. Kaisari akawa anaumizwa na yale maneno ya Nabii Allah Yahya bin Zakaria. Anaumizwa kwa sababu misikiti yote sasa ikawa inatoa hutuba kumlaani nani? Kaisari. Misikiti yote Yerusalemu na nje ya Yerusalemu inatoa mawaidha kumlaani nani? Kaisari. Masjid al-Aqsa, msikiti wa Baitul Maqdis wakati ule, imamu ndiyo Nabii Allah nani? Nabii Allah Yahya, mtoto wa Nabii Allah Zakaria, baba yake ashakufa, yeye ndio imamu wakati ule. Hutuba zote ni za kwake tu Jumamosi. Kaisari ikamuumiza. Akakana huyu mzinifu mwenzie Popea, mcheza nachi. Ambia, unajua tukiendelea kubaki na ili jambo tunamwachaacha Yahya anafanya anachokitaka, atatusumbua. Popea anamwambia mumewe hawala yake kwamba mimi ili niishi na wewe kwa amani, Yahya anatakiwa afe, lakini ukienda kumuua bila sababu dunia itatuelewa, Mayahudi watakuonea shida, usionekane wewe ndo tatizo. Sasa mimi ninachofanya, namfundisha huyu mtoto wetu. Alishazaa naye mtoto mmoja wakati huo, binti wa miaka 6 7 kabla ya miaka 10. Akawa naye anacheza, anafundishwa kukata nyonga kama mama yake. Ilipofika siku ya tarehe 24 kuamkia tarehe 25, katika hafla zao za kishirikina za serikali ya Kirumi wakati huo, wakawa wanamruhusu mtoto akacheza nachi mbele ya wageni, akacheza nachi mbele ya wageni. Binti huyu akakatika nyonga sana, kibinti cha miaka 7 8. Kwa furaha alionayo Kaisari akamwagiza Popea, yani yule hawala yake ambaye ndio mwenye mtoto yule aliyekatika, akamwambia, mwambie mwanangu anachotaka yoyote leo kama zawadi nampa. Yani atakachotamka hadharani mbele ya watu kama zawadi leo, hicho ndo nampa, nataka nimpe zawadi yoyote anayoitaka. Popea akaona hiyo ndo golden chance, akaenda kumnong'oneza mwanawe, mwanangu, nitakupa chochote unachotaka, lakini babako akisema unataka nini, sema nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mnanielewa nyi Waislamu? Mnanielewa nyi Waislamu? Hii ndiyo sababu ya kifo cha Nabii Allah Yahya, kukemea zinaa. Popea anamwambia mwanawe, baba yako leo akitangaza chochote kwamba mimi nitampa mwanangu zawadi yoyote, basi mwambie mimi nataka zawadi ya kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na wakati huu Nabii Allah Yahya keshakamatwa na yuko gerezani.
Kwa ajili ya kutangaza la ilaha illa Allah. Mama yule alipomaliza kucheza mchezo, binti yule akazikonga nyoyo za Kaisari. Herode akakonga nyoyo ya Herode. Herode akauliza mbele ya hafla kwamba mwanangu, kwa hili tukio nataka nikufanyie nini? Mtoto akasema sina furaha ila nione kichwa cha Yohana Mbatizaji mbele yangu. Herode akaamrisha askari wakaenda kumkata kichwa Nabii Allahi Yahaya katika magereza. Akapelekwa gerezani, akafuatwa gerezani, Nabii Yahaya akakatwa kichwa, na walipokileta katika jengo la mfalme, kichwa cha Nabii Allahi Yahaya kilikuwa kinapigwa kama mpira. Nabii wa Allah huyo Yahaya. Nabii Allah Yahaya amezikwa katika msikiti wa Baitul Maqdis pembeni, lakini kichwa chake kimeunganishwa tu, kwa sababu kilitenganishwa kichwa na kiwiliwili. Nabii Allah Yahaya. Hii dini watu wameipatia shida. We hujachanjwa hata kiwembe, unataka kuingia peponi tukaa bibi harusi. Haiwezekani, haiwezekani. Huyu nabii wa Mungu huyu kakatwa kwa ajili ya kukemea zinaa, kauawa. Kwa hiyo tunapozungumzia dawa, ni kazi inayoweza kukuingiza au kukutoa. Sasa ilikwenda Herode akafa. Herode akafa kabla ya mwaka 70 AD. Kwenye mwaka 44 45 Herode akauawa. Wakati Herode anauawa, Paulo ndo ana nguvu kipindi hicho. Ameshafanya jitihada ya kuwaua wanafunzi wa Nabii Isa, wengine amewaweka gerezani. Miongoni mwa wanafunzi waliokwenda gerezani ni Yohana wa Zebedayo, ni katika maswahaba wakubwa wa Nabii Allah Isa. Huyu Yohana mbele ya Isa ni kama unavyoona Abubakari Sidiki kwa Mtume. Alikuwa akiitwa Yahaya wa Zebedayo. Akawa yuko jela, alifungwa na serikali ya Warumi. Alifungwa katika kisiwa cha Patmo ambaye ndio ilikuwa jela ya utesi ya Warumi. Sasa hivi ndio kisiwa cha Cyprus. Sio inaeleweka vizuri? Ndio nchi ya Cyprus sasa hivi. Yuko jela. Paulo anafanya harakati za kuwakamata wanafunzi wenye misimamo, maswahaba wenye misimamo wa Isa anawaua. Anasimama maswahaba wenye misimamo ya dini anawaua. Ilifikia mahala maswahaba wakahama kutoka katika nchi ya Palestini, wengine wakaenda mpaka Damascus, Syria. Wanafunzi wameondoka Palestini wamekwenda kuishi Syria. Wanafunzi wameondoka Palestini wamekwenda Uturuki. Wanafunzi wameondoka Syria wamekwenda Lebanon. Wanakimbia vita, wanakimbia mauaji. Paulo kashtadi kuwaua wanafunzi wa Nabii Isa, maswahaba. Mnamo mwaka wa 70 baada ya Kaisari kupeleka timu, Kaisari Augusto kupeleka timu ya majeshi ya watu 1000 na kuwaua watu 1,050,000 katika Waislamu wa zama za Nabii Isa, Paulo akamuoa huyu binti anaitwa Popea. Augusto akaumia, Kaisari, jemedari Tito, samahani, jemedari Tito akaumia. Tito akatamani yeye kwa uongozi wake ndio angebaki na huyu mwanamke. Tito akamwambia sikuachi. Mwaka 69 AD Paulo akakamatwa, akanyongwa, akatundikwa msalabani. Ndugu zetu wa Kristo wengi hawazungumzi Paulo kafa kafaje, lakini kafa kwa ajili ya mwanamke Popea, wakigombea na kiongozi huyu niliyemtaja. Sijui mnanielewa? Jamadari Tito, kwa sababu hawezi kulipwa mtu isipokuwa ubaya aliyoufanya. Na katika kuuawa Paulo na Popea akachinjwa pia, wote wawili wakafilia mbalini. Ushahidi wa maneno haya unapata katika History of the Christianity ya William Walker Ya 1976. Ni katika vitabu vya historia hivyo. Siku hizi Google unaenda tunaangalia kitabu vitu vinakuja. Leo nilitaka nieleze kwa kina kidogo, kwa ufupi kidogo, historia ya manabii katika dini, na hapa nilikuwa nalenga kuzungumzia kifo cha Nabii Allahi Yahya na kifo cha Nabii Allahi Zakaria, manabii wa 22 na nabii wa 23 katika manabii waliotajwa ndani ya Qur'ani. Nabii na mtume wa 22 ni Nabii Allahi Zakaria, Nabii Allahi Yahya ni nabii wa 23 kutajwa, Nabii Allahi Isa nabii wa 24 na Mtume Muhammad nabii wa 25. Ndio katika mitume waliotajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo 22 na 23 walikufa kifo cha hivyo, lakini sababu ya msingi ya kifo chao ni kuitetea haki na kutangaza kilima ya la ilaha illa Allah. Zakaria na mtoto wake wameuawa kwa fitina za Kaisari na Herode. Ndugu zangu, hatukupita hapa kutoa mawaidha, lakini ni haki yetu kusalimiana na ndugu zetu, na hii ndiyo salamu. Dawa inahitajika. Panaitwa nini hapa? Kininziwa. Tuko kwenye kijiji cha Kininziwa, Bwana Abedi. Mimi hata hilo jina lenyewe kulitaja linanipa shida.